A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalq habibi ilahil alamin Abil Qasimi Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin wa ala ashabihi al-muntajabin. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu pamoja na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kizazi chake kilichochema na kilichotaharika, usikum wa usi nafsi bitaqwallah, na kuhusieni ndugu zanguni kuhusiana na masala mazima ya kumwogopa Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala, hususan kwa siku kama ya leo ya Aljumaa, hususan katika mwezi kama huu, mwezi mtukufu, mwezi wa Rajab, mwezi ambao ni mwezi ambapo panakubaliwa dua mbalimbali, mwezi ambao Mwenyezi Mungu amejifakharisha nao. Mwezi kama huu ni mwezi ambao amezaliwa mtukufu wa daraja ambaye ni al-Imam wa kwanza, Imamu Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamu alayhi. Ndugu zanguni Waislamu, mwezi kama huu ni mwezi ambao ni muhimu sana katika kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hususan mwezi 13, mwezi 14 na mwezi 15, ambapo ni kesho kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia wepesi. Masiku kama haya, yoyote atakayeweza kufunga siku tatu na kuomba dua siku ya tatu yake ambayo inaitwa dua Ummu Daud, ni dua moja madhubuti sana na dua ambayo ni mustajabu. Yoyote mwenye kufunga na siku ya tatu yake, yani mwezi 15, akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dua hii, hakuna jambo lolote ambalo atakuwa amelikusudia katika dua yake isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamtakabalia dua ile. Hivyo basi, kwa sababu tupo katika mwezi mtukufu, tupo katika mwezi ambao mwezi wa dua, mwezi ambao Mwenyezi Mungu anatuita waja wake tumuombe. Leo hii mada yangu itakuwa ni kuhusiana na kumuomba Mwenyezi Mungu dua. Mada yangu itakuwa ni kujua umuhimu wa kuomba dua. Na vile vile kwa upande wa pili tutaangalia ni kwa nini dua zetu hazikubaliki. Tuangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kuhusiana na umuhimu wa aya wa kusoma dua kwa Muislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake kitukufu, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yurshadun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, Allahumma salli ala Muhammad wa ala. Amwambia, watakapokuuliza waja wangu, basi waambie waja wangu kwamba mimi nipo karibu sana mwenye kujibu dua. Mimi nipo karibu sana katika kujibu dua zenu. Basi falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yurshadun. Basi ni juu yao tu wao wawe ni watekelezaji Wao wawe ni wafanyaji, ni waombaji, kwa lugha nyingine wawe ni waombaji, wakubaliane na wito wangu, nimewaita waniombe. Na vile vile katika kuomba kuna sharti lingine, anasema kwamba na waniamini, yani yule anayeomba awe na imani, imani iliyokuwa thabit kwamba kile anachokiomba kiko sahihi, kile anachokiomba kitakubalika, kile anachokiomba kinakwenda mahala salama. Kikikubalika au kisipokubalika, hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Yani tusiwe na shaka shaka, imani iwe ni thabit, kwa sababu unaweza ukaomba dua, lakini katika kumuomba Mwenyezi Mungu dua, ima akakupa, ima akakucheleweshea, ima akakunyima kabisa mpaka ukaondoka katika dunia hii. Lakini yote ni mipango na inataka imani hii, kwa sababu kuna mtu mwingine akiomba dua anakata tamaa. Kwa hiyo imani inakuwa imekufa pale. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yurshadun, pengine wanaweza wakapata mwongozo katika kuniomba dua, lakini kwa sharti kuwepo na al-iman. Tukiangalia katika aya hii vile vile tunapata mambo kama mawili au moja. Jambo hili ni ule ukaribu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anaposema fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an. Mimi nataka hapa katika neno hili fa inni qaribun, mimi nipo karibu mno, nipo karibu mno katika kujibu dua zao wanazoniomba. Angalia ukaribu huu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Labda pengine wengine wanaweza kuwa wanaufasiri ni ukaribu wa juu juu, kama vile ukaribu wa kuwepo kwa familia au ukaribu wa rafiki na rafiki yake, au ukaribu wa kwa maana kwamba ukaribu wa hisia. Lakini ukaribu unaokusudiwa hapa, baadhi ya aya nyingine inafasiri ukaribu huu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje katika baadhi ya ayat? Anasema baada bismillahir rahmanir rahim, wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Yani huu ukaribu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mja wake ni sawasawa na ule mshipa wa uhai, tuuite mshipa wa uhai, hablil warid, mshipa wa uhai ambao ukikatwa mshipa ule basi uhai hakuna tena. Kwa maana ule ukaribu upo masaa 24 na ndio unaosababisha wewe uishi, na ndio unaosababisha kila mwanadamu akaishi. Kwa hiyo ukaribu huu ndio ukaribu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si ukaribu kama ule wa rafiki na rafiki, wa ndugu na ndugu, au ukaribu wa kihisia tunaoufahamu, au ule ukaribu wa wale ambao wanaingia katika masala ya kishirki, ambao ukaribu ule si ukaribu hatuusemi, bali ni umbali, ukaribu ambao mtu mpaka aende akafanye, akatake kuulizia mambo yake kwa mashaitani, akatake kuulizia mambo yake kwa majini au viumbe vingine ambavyo havieleweki, ambapo ukaribu ule si ukaribu, lakini mwanadamu anaona kama ni ukaribu, lakini si ukaribu, bali ni umbali, kwa sababu yule atakwenda ataliita lile shaitani mpaka liitwe, mpaka lifike. Likifika maeneo yale ndio linaanza kuelezea na kuweza kuanza kutatua baadhi ya hayo mambo, tena linatatua ovyo ovyo. Si ukaribu kama huu, bali ukaribu wa Mwenyezi Mungu tunaweza tukausema kwa lugha sahihi, lugha nzuri ambayo inalingana na aya yetu, ambapo imesema wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid, ni ukaribu wa uhai, yani kila nukta na kila dakika na kila sekunde na kila pumzi zinazopiga Mwenyezi Mungu ndio alivyo hivyo, ndio ukaribu wake. Kwa maana kwamba ukaribu ule ni ukaribu muhimu mno, ni ukaribu wa ajabu ambao ukaribu huo hakuna kiumbe kinachoweza kuwa karibu na mwanadamu ukaribu huu. Kwa lugha nyepesi vile vile tunaweza tukasema huu ni uhai, ukaribu huu ni uhai wa mwanadamu. Kwa maana matatizo yanayotupelekea tuombe dua ni sababu ya uhai, ni sababu ya maisha. Maisha ndiyo yanayotusababisha tuombe dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na maisha ndiyo uhai wenyewe. Kwa Kwa tutakapokuwa tumeweza kutatulika matatizo yetu, ina maana uhai bado umeendelea. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sehemu nyingine tunaweza tukafasiri neno hii aqrabu ilaihi min hablil warid, au aya ile iliyotangulia fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an. Ukaribu huu aya ya Qur'ani inatuambia bismillahir rahmanir rahim, fa innahu yahulu baina almar'i wa qalbi. Mwenyezi Mungu anazunguka daima katika moyo wa mwanadamu, daima yupo katika moyo wako, anazunguka saa zote na dakika zote. Sasa angalia ukaribu huu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukaribu huu ambao unatakiwa mwanadamu awe makini, awe macho katika kumtupia kila jambo lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndio anayeuzunguka moyo wako, yeye ndio aliyokuwa karibu katika uhai wako. Uhai wako umesimama, umeshikiliwa na yeye. Kwa hiyo kama uhai wako umeshikiliwa na yeye, ni nani wa kumkimbilia? Bali zaidi ya hapo, yeye ndio aliyokuleta katika ulimwengu huu, yeye ndio aliyokuandalia kila kitu katika ulimwengu huu, yeye ndio aliyoandaa kila aina ya unachokimiliki katika maisha yako. Kuna unachokiona na usichokiona, unachokijua na usichokijua, yeye anavimiliki vyote, vipo katika mkono wake. Kwa hiyo kuna mwingine ambaye ni wa karibu kumkimbilia, aliyekuandalia dunia hii, akakuandalia mazingira, akakuandalia starehe unazozipata, akakuandalia hiyo pumzi unayoringia, akakuandalia kila ladha na kila aina ya kitu ambacho umekimiliki, bali ulimwengu wote uko chini ya mikono yake. Ni yeye tu aseme niuzimishe, nisiuzimishe. Angalia ukaribu huu, ndio ukaribu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mwanadamu anatakiwa awe makini. Sisi wanadamu tunatakiwa tuwe makini, kwa maana mambo yetu yote tumkimbilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hususan katika mwezi kama huu mtukufu, hususan katika mwezi mzito kama huu wa Rajab. Kama nilivyokwisha kutangulia kuambieni, hakuna siku muhimu katika mwezi kama huu kama mwezi 13, mwezi 14 na mwezi 15. Ni juu yetu sisi tufunge katika siku kama hizi. Ni mustahabu taban, sisemi kwamba ni wajibu kufunga. Ni juu yetu tufunge sisi, tuangalie masiku haya matatu na siku ya tatu yake ya mwezi 15, tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutie nia zetu na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kututakabalia kwa vile tunavyovitamani, kwa sababu hii ni amri yake. Tena angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyompenda mwanadamu. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyompenda Muislamu, anavyowapenda waumini, anawalazimisha, anawaamrisha wamuombe. Angalia ni raha iliyoje. Kakuumba yeye na kila kitu kakupa yeye, kila unachokihitaji wewe hapo ulipo ni la haula lak wala quwwata lak, huna chochote wewe hapo unachokitaka. Kwanza duniani kwenyewe hujajileta mwenyewe, alafu bado anakubembeleza, anakuambia niombe. Anakuambia niombe. Angalia raha iliyoje. Katika aya nyingine angalia tupate faida Mwenyezi Mungu anavyotuamuru tumuombe. Anasema bismillahir rahmanir rahim, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhilin. Angalia Mwenyezi Mungu anasema kwamba niombeni nitakujibuni. Hii ni fi'l amr, ni amri. Mwenyezi Mungu anatuamrisha tumuombe, na yeye yupo tayari kutujibu. Yeye yupo tayari kutujibu dua zetu tunazomuomba. Vile vile Mwenyezi Mungu huyo huyo anakasirika kwa wale wanaofanya kiburi katika kumuomba. Yaani hawana muda wa kukaa walau dakika 5, dakika 6, sekunde zao zinazopotea, madakika yao yanayopotea, hawana, wanafanya kibri. Angalia Mwenyezi Mungu amejalia, yani kitendo cha kutokumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kiburi, ni jeuri. Anasema innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhilin, hakika ya wale ambao Wanafanya jeuri katika amri hii niliyokuamrisheni ya kuniomba, basi hawa wataingia motoni, bila ya shaka wataingia motoni. Angalia, Mwenyezi Mungu anajaalia kwamba kuto kumuomba ni kiburi. Sasa tunapoisoma hii aya na ile iliyotutangulia, tunaweza tukajiuliza swali, hivi kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametulazimisha sisi na kutuamuru tumuombe? Hili ni swali muhimu sana kujiuliza. Kwa nini? Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tumuombe? Na wakati kwanza yeye mwenyewe katika baadhi ya adhiya anaweza akatupa akampa aliyemuomba na asiyemuomba. Yu'ti man sa'ala wa man lam yas'al tahannuna minhu wa rahma. Sio dua tunazozisoma hizi? Anampa mtu ambaye yani hahitaji hata kuomba, aliyeomba anampa na asiyemuomba vile vile anampa kwa huruma yake tu. Sasa kwa nini akaongezea tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analazimisha, amelifanya sasa ni jambo la lazima, tena akaita kwamba hii ni ibada. Wale wanaofanya kiburi katika ibada yangu, innal ladhina yastakbiruna an ibadati, yani amejalia kwamba ni sehemu, dua ni sehemu ya ibada. Ambaye atakafanya kiburi Mwenyezi Mungu atamwadhibu, atamuingiza motoni. Kwa nini? Tujiulize maswali haya. Ni maswali muhimu sana kwa Muislamu yoyote, anatakiwa ajiulize wakati anapoisoma Qur'an. Tusiisome Qur'ani kama vile tunapita tu au kwa maana ya kuhifadhi tu, la, tuwe tunajiuliza katika baadhi ya mambo. Moja wapo katika jambo la kujiuliza ni hili: Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aombwe au asiombwe, yeye kwanza ni mtoaji, ni mpaji. Sasa vipi tena bado anarudia tena kulazimisha, anaamrisha watu wamuombe? Tuangalie ndugu zanguni, majibu yake yatapatikana katika riwayat. Sababu moja ya sababu, sisemi kwamba ndiyo kila kitu, la, kwa sababu Uislamu ni mpana na vitabu ni vipana, ahadithi ni nyingi, lakini mimi katika uangaliaji wangu nimepata hadithi sita fupi fupi tu. Hadithi sita hizi, nne zitakuwa zinaelezea faida muhimu ya kuomba dua, na vile vile mbili zitakuwa zinaongelea mambo ambayo ni mabaya yanayoweza kumpata mwanadamu kwa kuto kumuomba Mwenyezi Mungu dua. Au kwa lugha nyingine tuseme tutaangalia athari nzuri zinazompata mwanadamu anayeomba dua na athari mbaya zinazompata mwanadamu ambaye hana tabia ya kumuomba Mwenyezi Mungu. Riwaya ya kwanza ni ya Amiri al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamu alayhi. Wallahu salam. Amiri al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib anasemaje? Anasema ahabbu al-a'malu ila Allahi fil ardi ad-du'a. Anasema kwamba katika matendo ambayo yanapendwa sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa lugha ya Kiarabu limetumika neno ahab, ina maana ipo katika wazani wa wazan af'al tafdhil, Angalia kitu anachokipenda sana kuliko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitu anachokipenda sana kuliko katika matendo ya hapa duniani tunayoyafanya ni nini? Ni dua, ni kuomba dua. Anapenda sana Mwenyezi Mungu. Sasa ikiwa kama Mwenyezi Mungu anapenda tendo la kuombwa dua, hebu leta fikra, yule atakayejipendekeza kwa Mwenyezi Mungu na kuomba dua atakuwa katika daraja gani? Atakuwa katika nafasi gani? Ina maana huyu atakuwa ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu, analipenda. Kwa hiyo na yeye atakuwa ni miongoni mwa vipenzi vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna ahabba al-a'malu ila Allahi fil ardi ad-du'a, matendo yanayopendwa na Mwenyezi Mungu sana katika ulimwengu huu, katika ardhi yetu hii ni dua. Kwa hiyo tukitaka tuwe wa vipenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Wallahi tujipendekeze katika dua. Hakuna upendo utakaopata zaidi ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila wakati. Tena Mwenyezi Mungu ametupa vitu vingi sana. Angalia, ukiangalia mfumo wa maisha mazima ya mwanadamu, kuanzia anapotaka kulala, anapotaka kuamka, anapotaka kwenda haja, anapotaka kula chakula, anapotaka kuoa, anapotaka kusoma, anapotaka kufanya kazi, anapotaka kutoka nyumbani kwake, endelea mpaka mwisho. Kuna vijidua vimewekwa pale. Hivi kweli kama mtu atalazimikana na vitu kama hivi, akawa akitaka kutoka nyumbani kwake ana dua, akitaka kulala ana dua, akitaka kuingia msalani ana dua, popote atakalotaka kulifanya amehisi hisia mbaya, ameomba dua, lazima utakuwa karibu na Mwenyezi Mungu, lazima utakuwa ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili, faida inayopatikana baada ya kuangalia faida ya kwanza ni kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi anatuambia, kutuonyesha, Allahumma salli ala Muhammad, kutuonyesha umuhimu wa dua na ni kwa nini Mwenyezi Mungu atulazimisha dua. Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, afdalu ibadati dua, ibada iliyokuwa bora bora sana, bora kuliko, anasema ni dua. Fa idha adhina Allahu lilabd fi dua, Mwenyezi Mungu pindi anapompa idhini mwanadamu aombe dua, pindi anapomwamrisha akampa ruhusa, ruhusa ombeni dua, kama tulivyoona katika aya zilizotangulia, ametupa ruhusa Mwenyezi Mungu tuombe dua. Anasema fataha lahu baba rahmati innahu lan yahliku ma'a dua ahad. Anasema huwa anamfungulia milango ya rehma, anamwachia wazi milango ya huruma, rehma ya Mungu inakuwepo, iko naye. Anasema hawezi kuangamia pindipo hapo katika kipindi hicho cha dua, hawezi kuangamia mja yoyote, hawezi kuangamia kipindi hicho kama atakuwa yupo na nini? Na dua. Hawezi kuangamia. Kwa sababu gani? Yupo na dua. Mtu huyu utamkuta asubuhi akiamka ameamka na dua. Haendi toilet mpaka aende na dua. Hafanyi chochote mpaka aombe dua. Hali chakula chake mpaka amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Havai nguo mpya mpaka amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua. Kwa nini aangamie? Hata kama kuna kitu kilichotegwa, hata kama kuna jambo ambalo ni baya la madhara, kwa nini aangamie mtu? Hawezi kuangamia kwa sababu amejiegemeza kwa yule ambaye amesema wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid, au amejiegemeza kwa yule ambaye anasema innahu yahullu baina almar'i wa qalbi. Amejiegemeza kwa yule ambaye anazunguka moyo wake wakati wote. Nani atakaye kuangamiza katika ulimwengu huu tena? Hakuna. Angalia faida iliyopo, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha lazima mniombe dua, na hii inaonyesha ni upendo wa hali ya juu aliyokuwa nao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia katika athari nyingine nzuri, anatuambia Bwana Mtume huyo huyo, anasema kwamba addu'a silahul mu'min, dua ni silaha, dua ni silaha ya muumini. Muumini yoyote silaha yake hawezi akabeba bastola au akabeba kisu au akabeba kitu gani au abebi vitu kama hivyo. Silaha yake ni dua. Yeye anatembea na dua, kama nilivyokwisha kutangulia kuwaelezeni. Muumini wa kisawasawa hawezi kukanyaga hatua yake isipokuwa anamuomba Mungu. Hawezi kuchukua lukma yake ya tonge, yani kwa lugha nyingine kwamba hawezi kula tonge lake mpaka amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawezi kufanya chochote katika maisha yake, lazima amtangulize Mwenyezi Mungu. Sasa huyu mtu ana silaha nzito sana, ana silaha kubwa sana.
Sio silaha ya kubeba labda hirizi kubwa, la, ni silaha ya kumuomba Mwenyezi Mungu akulinde na matatizo. Ni silaha ya kufata dua alizokuelekeza katika kila jambo. Hapa ukifika utafanya nini? Ukianza kula unafanya nini? Ukianza kutoka unafanya nini? Hiyo ni silaha tosha. Bado Bwana Mtume anaendelea kutuambia, kutupa faida. Anasema wa amudu din wa nuru samawati wal ardh. Bali zaidi ya hapo Mtume anafika mbali kweli kweli, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala. Anafika mbali Mtume anasema hii dua hii wa amudu din ndiyo nguzo ya dini, ndio nguzo imeshikilia dini, imekamata dini. Wa nuru samawati wal ardh, na ndio inaotia nuru katika mbingu na ardhi. Baraka zote hapa tunakusudia nuru, baraka zinazopatikana mbinguni na ardhini ni nani? Ni dua. Sasa tujiulize swali hapa ni kidogo, kama ikiwa dini dua ni amudu dini, mbona Waislamu wapo wapo tu wameteteleka teteleka na maisha vipi? Tatizo liko wapi? Wakati Bwana Mtume ambaye ndio ametumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye la yantiqu anil hawa wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyi yuha, haongei mambo ovyo ovyo, lazima jambo litakuwa ni wahyi kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe muumba. Anakuambia kwamba dua amudu din, ni nguzo ya dini, lakini mbona Waislamu wako mguu upande mguu kulia, hawaeleweki? Ni vipi? Kwa sababu tumeacha kushikamana na hii nguzo muhimu. Watu wanatuchezelea katika dini zetu wanavyotaka. Watu wanatusambaratisha katika dini yetu tunavyotaka. Watu wanadhalilishwa katika dini ya Kiislamu watu wanavyotaka, wanadhalilishwa na wanadhalilika kweli. Angalia mambo kama haya. Amudu dini tunayo, tunaifanyia kazi gani Waislamu? Dua tunazo, tunazifanyia kazi gani? Hao imekuwa ni basi ni mujarradi alkalimati fil waraq, imekuwa ni maneno tu yapo katika makaratasi. Hakuna mtu anayefanya dua, hakuna mtu anayeomba dua, hakuna mtu anayewaombea watoto wake dua ili waweze kutengamaa, wawe katika mstari ulionyooka. Hakuna, bali tunalalamika tu. Tumebaki Waislamu ni kulalamika, wakati amudu dini ipo, kitu kilichoshikilia dini. Mnajua maana tunaposema amudi, muhimili, eh? Muhimili siku zote unapokuwepo mahala wenyewe ndio umeshikilia kila kitu. Hakuna jambo litakaloweza kuharibika wala kutetereka kama muhimili upo, kama nguzo ipo. Lakini Waislamu tumetetereka kwa sababu ile nguzo haipo, na nguzo yenyewe kubwa ni hii dua, haipo. Imebaki sasa hivi ni watu wanafanyia kazi za kupatia fedha, na wenyewe nao si dua wanazoziomba, au hawaombi dua, bali wanafanya uchawi, bali wanaroga ili wapate pesa. Wanatumia lugha ya Kiarabu, wanatumia maneno ya Kiarabu, wanatumia aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili mradi wapatie maisha yao, na wanakuambia hiyo ni dua bwana, lakini ni uongo mtupu, si dua kweli. Na hili ndio linalosababisha Waislamu tunapokuwa tunatetereka, tunapata matatizo. Dini ya Kiislamu inakuwa ipo kulia kushoto, haieleweki, Waislamu hawafahamiki. Haya ni matatizo yanatokana na kutokushikamana na ibada hii muhimu. Vile vile riwaya ya mwisho inaonyesha mambo mazuri yanayopatikana katika kumwomba Mwenyezi Mungu na mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamuru. Ni riwaya ya Imam Jaafar ibn Muhammad Sadiq salawatullahi wasalamu alayhi. Imam Sadiq anasema, alaika bidua fa inna fihi shifa min kulli da'in. Anasema ni juu yako ewe muumini Muislamu ushikamane na dua, kwa sababu ndani ya dua ndio kuna ponyo, kuna tiba ndani ya dua, kuna tiba ya kila maradhi.
Hakuna maradhi ambayo hayana dua yake. Dua ipo, isipokuwa ni sisi wenyewe hatujui ni namna gani ya kuendana na hizi dua, au pengine hatuzijui kabisa dua zenyewe, au pengine tumezijua lakini tunazipuuzia, hatuna habari nazo. Na leo hii katika umma wetu ndivyo hali ilivyo. Waislamu waliokuwa wengi, hata mujarradi vijidua vidogo vidogo, hatusemi uhifadhi dua zote, dua ndogo ndogo tu, ndogo sana, ambazo zinaweza zikakusaidia wewe pindi utakapokuwa ukiziomba katika kukuepusha na baadhi ya maradhi. Waislamu hatuzijui, bali kila kitu kitakapopatikana maradhi ndipo pale unapokwenda kumtafuta ustadhi aje kukuombea dua, wakati ilikuwa ni masala wewe mwenyewe tu ukajua kwamba tatizo hili limetokana na kuumwa kipanda uso. Kwa hiyo kipanda uso hiki, kwa nini nisiweke mkono hapa nikajisomea mwenyewe surati Yasini mara kadhaa, au nikasoma kitu fulani mara kadhaa, kutokana na maelezo ya Bwana Mtume pamoja na maasumin salawatullahi wasalamu alayhi. Allahumma salam. Lakini unakuta kwamba watu hatujui hivi vitu wala hatuvitilii maanani, wakati ilitakiwa ingekuwa ni kinga kwetu sisi, ambapo ni dakika mbili mwanao kapata tatizo nyumbani, hauna haja ya kutoka. Sijasema kwamba make naweza nikapatikana hapa watu wakadhania kwamba tunataka kufundishana mambo ya ajabu. La, jamani, dua tunafundishana dua. Dua ni kumtegemea Mwenyezi Mungu akutatulie mambo yako, akutatulie matatizo yako, na si jambo lingine tunalokusudia kwamba tunawashajiisha watu wawe waganga. La, bali kila mmoja anaweza kuwa ni tabibu wa nafsi yake, akajitibu yeye mwenyewe. Na wala hatushajiishi watu wakaanza kila mmoja akaondoka kwenda kujifundisha dua, akaenda kujifundisha mambo ya tiba na kadhalika. La, kuna mambo ya muhimu, kuna mambo ambayo mwanadamu anatakiwa awe karibu na Mwenyezi Mungu, yawe kwake yeye ni kinga ya kila siku katika maisha, ni kinga ya kwake yeye pamoja na familia yake, ni kinga ya kwake yeye pamoja na umma wake unaomzunguka. Lakini Waislamu tuko wapi katika masala haya ya dua? Hatujui dua mpaka tuwaite mashekhe waje kutuombea. Cha ajabu, mpaka dua zingine zinaombwa, Mwenyezi Mungu atusamehe. Ukisikia unaweza ukalia ukadandusha machozi. Yaani kuna watu akipatwa na jambo hata la kuoga janaba au la kuoga hedhi au la kuoga nifasi, mtu anamtafuta shekhe aje kumwombea dua, tena amuogeshe. Shekhe, ile dua sisi hatuijui bwana. Kweli malasaf shadid. Na mwingine huyo ndo kajitahidi, ameenda kumtafuta shekhe, hapo anajiona yeye ni ulama, amejitahidi kweli kweli. Lakini kuna mwingine anakamua hivyo hivyo, atatoka barabarani. Unajua ni mambo gani yatakayokusibu duniani kutembea na janaba? Unajua ni mambo gani yatakayokusibu duniani ukiwa unatembea na hedhi na nifasi barabarani bila ya kuyaondoa mambo yale kwa dua? Angalia matatizo haya. Haya matatizo ndiyo yapo katika jamii. Vitu kama hivi ni vitu vidogo ambavyo vitu vipo kwa mwanadamu mwenyewe vya kila siku katika maisha yako. Havitakiwi mtu aende kumtafuta mtu akamwambia aje kumsaidia kumwombea dua. Ni tatizo kubwa hili, na wakati ni jambo mtu anaweza akalirekebisha mwenyewe. Tuangalie riwaya ya Bwana Mtume vile vile, lakini riwaya hii yenyewe inaeleza hasara ya yule ambaye hana dua, mustakbirina hawa ambao hawana haja ya kumwomba Mwenyezi Mungu, wanamkimbia Mwenyezi Mungu. Riwaya ya kwanza inasema inna a'jaza an-nas man ajaza 'ani dua, mtu aliyofeli kabisa katika maisha ya duniani ni yule ambaye ameshindwa hata kuomba dua. Hata dua anaenda kumtafuta mtu aje kumwombea, hata josho anamtafuta mtu aje kumuogesha. Angalia masuala kama haya, huyu amefeli, amekwisha. Na sio kufeli kwa hivyo tu, yani yale matatizo yatakayomkumba, matatizo yatakayokuja kumkumba huyu, yale matatizo yote ndiyo ya kufeli kwenyewe.
Kwa maana kama leo hii mwanadamu hajui dua yake ya kuoga tu, majosho makubwa haya, hili ni tatizo kubwa. Ikiwa leo mwanadamu hajui dua ya kupiga hatua, anatoka mlangoni kwake aende akatafute riziki, ni tatizo kubwa. Riziki zikijifunga kule ni tatizo kubwa hili, kwa sababu barabarani unapotembea kuna mambo mengi barabarani. Ndani ya madaladala tuna banana, ndani ya madaladala kuna maajabu makubwa sana mle ndani. Mtu mwenye macho mawili huoni, wala una macho manne wanaona. Tunapanda viumbe tofauti ndani ya madaladala, tunapishana na watu tofauti ndani ya madaladala, tunapishana na wengine wamebeba vitu vya ajabu. Kuna mitego inawekwa mabarabarani ya ajabu ajabu, we unajua kama pale mtego umeweka, lakini dua utakapoiomba utakuwa we umefaulu. Lakini kama dua hautoomba, hautojiweka kwa karibu na Mwenyezi Mungu, ujue umepata hasara. Na vile vile dua, hadithi ya mwisho Bwana Mtume anasema kwamba inaonyesha hasara ya mtu asiyeomba dua. Anasema idfa'u abwaba albalaa bidua. Mtume anasema hebu jikingeni na milango ya mabalaa kwa kupitia dua. Ina maana mabalaa yanakingwa na dua. Mabalaa ndo haya yanayotegwa barabarani, tunakutana nayo ndani ya madaladala, tunatembea nayo, tunapishana nayo kila wakati na kila sehemu na kila dakika. Kwa hiyo hebu yakingeni haya kwa kufanya nini? Kwa kuomba dua na Mwenyezi Mungu. Taban hapa hatuna maana kwamba kuna mitihani mingine ni ya Mwenyezi Mungu. Mitihani mingine ni kweli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumpima mja wake, kutaka kumpandisha daraja. Lakini kuna mitihani mingine ni ya kusababishiana. Mtu anakusababisha makusudi, yeye ana malengo yake ya kupanda daraja yake anayojua yeye, lakini anaweza akakudondosha wewe ili apande yeye. Sasa mabalaa haya huwezi ukayaepuka isipokuwa uwe na mwingi wa dua, hususan kwa mwezi kama huu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.